HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.
Mama, unajisikiaje?
Mtu wa Mungu nabii, mama huyu anasema baada tu ya maombezi yale maumivu makali ya mguu aliyokuwa anasikia alipofika mahali hapa sasa yamekwisha kabisa.
Kabisa.
Kwa muda wa miaka 10 mguu huu umevimba na maumivu makali sana.
Muda wa miaka 10.
Ndio.
For 10 years.
Miaka 10.
Now, mama, you are free. And you are free indeed.
Amen.
In Jesus' name. Pigia Yesu makofi.
Mama anatembea.
Nani mtenda miujiza? Kimbia mama.
Mama anaruka. Alikuwa hawezi hata kuruka. Kwa muda wa miaka 10 mama huyu amepona sasa.
Nani mtenda miujiza?
Yeah, mama anakimbia. Yule pale, yule pale anakimbia. Amepona. Amepona. Kwa muda wa miaka 10 alikuwa hawezi kutembea. Sasa anaruka. Sasa anarukaruka.
Hallelujah.
Mtazamaji wa HaleluyaTv, nguvu ya Omega, Bwana Yesu asifiwe. Pasi na shaka wewe ni mzima wa afya tele popote pale ambapo unaitazama HaleluyaTv kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Lucas Masungwa nikiwa jijini Nairobi, basi naendelea kutembelea maeneo mbalimbali na kubwa ninachofanya ni kuweza kushuhudia au kusikia yale ambayo Mungu amefanya katika maisha ya watu mbalimbali kupitia mkutano mkubwa wa Injili wa siku tatu ambao mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga alipata neema ya kuweza kufanya katika jiji hili la Nairobi pale katika uwanja wa City Stadium barabara ya Jogoo. Na nimetembelea watu wengi sana, lakini miongoni mwa watu ambao leo Mungu amenipa neema ya kuweza kuwatembelea ni dada Anne ambaye yuko pembeni yangu hapa, na yeye anaishi katika eneo hili la Githurai 45, na tumefika hapa kama team HaleluyaTv, team Omega, kuweza kumjulia hali na kuweza kuona kile ambacho Mungu anaendelea kufanya katika afya yake. Dada Anne, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuambie, unajisikiaje sasa baada ya mkutano?
Nasikia niko sawa, niko sawa kabisa. Naamini ya kwamba Mungu amenitendea na amenitendea.
Hebu tueleze kitu gani ambacho kilikuwa kinakusumbua kabla ya kufika kwenye mkutano, na ulipofika kwenye mkutano ilitokea nini? Tuanzie na tatizo nini?
Tatizo ni huu mguu wangu kama mnavyoona, umenisumbua kwa muda wa miaka 10.
Ilitokeaje mpaka ikawa hivi?
Niliamka tu nikapata mguu unauma na ukaendelea kufura. Hiyo ni 2011, ukarudi normal baada ya mwezi moja, ikarudi 2015, ikarudi normal. Kutoka 2017 haijawahi rudi normal. Ikishtukia tu inaanza kuuma, ikishtukia tu inaanza kuuma na inatoa ngozi na inamwanga maji. Sasa vile nilivyofika katika mkutano, nikafanyiwa deliverance ya kwanza. Shetani akaniambia we ni muongo. Ikaanza kuniuma zaidi. Hapa ikawa inaniuma zaidi kabisa. Kaambia shetani we ni muongo, mimi nimepona. Sasa nilipofanyiwa mara ya pili deliverance, nikaombewa na mtumishi, hiyo mguu ile nyamaza na ikakuwa mwepesi kabisa. Juu nilikuwa nasikia ukiwa mzito.
Ndio.
Nikitembea nasikia ukiwa mzito. Nikifanya kitu nasikia ikiwa mzito. Yaani ni mzito kuliko hiyo ingine. Mpaka saa hii sisikii ikiwa mzito, na hata naona ni kama iko inaingia kidole. Nikiingiza kidole hivi naona kuna kitu Mungu anafanya. Ilikuwa kubwa.
Okay.
Mi ndio najua. Singeweka hii kidole hivi. Singeweka. Lakini saa hii naamini ya kwamba nimepona na kupitia kwa mtumishi wa Mungu nimepona. Mi sikuwa namjua. Niliambiwa na anti yangu, akanitumia video. Nikamuuliza anti nitafika aje Tanzania? Akaniambia utafika, mimi nitakulipia fare. Nikamuuliza watoto nitaachia nani? Akaniambia, akawa ananilazimisha, lazima uende huko mtoto wangu, lazima uende huko mtoto wangu. Tukiendelea kupanga, ndio nilisikia mtumishi wa Mungu anakuja huko na akanitumia fare niende nikaandikishe. Nikaenda mahali pale nikaandikisha na nikaombewa na nimepona, na anti yangu anafurahia sana akiwa mahali alipo. Anti, ukiwa huko US, Mungu akubariki na akuonekanie na akufungulie maisha yako yote.
Anaitwa Auntie nani?
Auntie Emily.
Okay.
Yeah.
Sawa, Auntie Emil, Mungu akubariki sana kwa kuweza kutoa taarifa hii kupitia HaleluyaTv, na naamini kwamba Auntie alikuwa anatazama HaleluyaTv bila shaka yeye.
Aya, alikuwa anatazama, naamini kabisa hata vile nilifunguliwa, alifungulia akaona, akaambia ngo, kuja hebu ona vile mtoto wako anafunguliwa. Akamuuliza mtoto mgani? Mtoto wako ani?
Hata ngo alifurahia sana. So hiyo familia ibarikiwe sana kabisa, juu mimi singeweza kufika hapo. Simu yenyewe mi sina ati nitawatch YouTube, TV yenyewe mimi sina ati nitafungulia YouTube. So mi sikuwa najua taarifa kama hizo. Amen.
Okay. Sasa umefika kwenye mkutano, mtumishi wa Mungu amekuombea, amekufanyia deliverance na umeweza kushuhudia haya matendo makuu ambayo Mungu ameyafanya katika maisha yako na hasa kupitia hiki ambacho tunakiona. Pengine inawezekana kuna mtu anakutazama labda anahisi sasa, dada Anna anashuhudia nini hapa? Hebu mueleze kile ambacho wewe unashuhudia kwake leo.
Nashuhudia kile najua vile nilikuwa nasikia na utofauti ambao niliusikia na imani ambayo niko nayo naendelea kuamini. Haijalishi iko aje kwa saa hii, haijalishi itakuwa aje. Shetani ukimpiga huwa anakuletea mambo ingine ngumu zaidi. Hata vile nimeshuhudia hivi, unaweza ona shetani ameniletea kitu ingine imenirudishe na nyuma, ndio ushuhuda wa Mungu usionekane, lakini ninazidi kushuhudia kwamba nimepona na huyu si yule yani, ni mwingine.
Amen, amen. Nataka uinue imani za watu pia wengine ambao wanakutazama, inawezekana na wenyewe pia wanapitia changamoto mbalimbali kwenye maisha yao, na wakikutazama wewe na furaha kubwa ulionayo, inaonyesha matumaini mapya, inaonyesha imani mpya katika maisha yako. Hebu weka imani kwa mwingine ambaye pia anakutazama kupitia Haleluya TV.
Mimi kitu ningesema ni kwamba Mungu yupo, na wakati wa Mungu ukifika, haijalishi iko aje ama iko aje, wakati wa Mungu ukifika lazima ufunguliwe mahali ulipo. Mimi sikuwa najua habari kama hizo, sikuwa nazielewa, sikuwa najua siku kama hii. Nimezunguka, nimetembea, lakini zidi kuomba Mungu. Wewe ambao uko na shida, iwe ni shida ya ndoa, iwe ni shida ya nini, iwe ni shida ya nini, Mungu kuna siku atajibu maombi yako. We kaa ukiomba, ukiomba, ukiomba kila wakati, na kuna siku Mungu atatumia mtu wake. Hutawaiona Mungu mwenyewe, Mungu hutumia watu wake, kama vile alitumia SS Rolinga na akanitouch na nikapona. Mimi naamini ya kwamba nimepona, na hata wewe uliye na shida, amini ya kwamba umepona. Basi hata akikuwekelea mkono, akuwekelea hata miguu, bila imani huwezi ukapona. So imani ikue juu. Unaweza kuwa unasema, unajua watu wamezoea sadaka, mimi sikuwa nayo na sina.
Kuambiwa ulipe chochote kupata muujiza huu?
So hata ningeambiwa mimi ningerudi tu na shida zangu juu sina, ningetoa wapi? Lakini nashukuru Mungu, maana Mungu anaponya bure. Daktari anaponya na pesa, waganga ni pesa, kila kitu ni pesa, lakini Mungu anaponya bure. Pandisha imani yako na Mungu atakutendea. Na ukishaponywa pia unaponyoa hata na mambo mingi. Mi naomba mambo yangu imepona. Kuna mambo yangu imepona.
Unaweza kutushuhudia pia, tuambie yale ambayo umepona mengine tofauti na kuumwa kwa mguu.
Mi nashukuru Mungu, maana Mungu amekuwa mwaminifu. Bwanangu alikuwa anang'ang'ana na kazi, anaenda auzi. Kuna tungu anauza hapa, amekuja na watu hapa
Tutazungumza naye hapa
tudogo. Lakini saa hii ati uto tungu anaweza enda na watu apate 1000. Angeweza kupata.
kabla huko.
Yaani alikuwa anang'ang'ana na ni kazi amefanya kwa miaka 10, na mimi akiniona nilipata akifanya hiyo kazi ya kuzungusha manguo. Na ninamwambia pandishe imani, hata yeye anainuliwa na Mungu, na mahali walituweka niliamini ya kwamba wametutoa.
Amen. Mtazamaji wa Haleluya TV, wewe ambaye unatazama, inawezekana ukiwa umekaa hapo umekata tamaa kabisa, lakini dada Anna anachozungumza naamini kinabadilisha imani yako na kukusogeza mbele za Mungu ili uweze kumwamini Mungu. Na wewe pia kile ambacho Mungu amefanya kwa dada Anna pia anaweza kufanya kwako. Ni Mungu huyo huyo, habadiliki na hajawahi kubadilika. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele, hajawahi kushindwa chochote. Weka imani yako kwake. Mungu wa mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga ni Mungu ambaye ni wa kweli, Mungu dhahiri, Mungu thabiti ambaye anaweza kafanya chochote ambacho wewe kimekusumbua. Wanasema Pale wewe unapoishia, basi Mungu ndo anaanzia hapo hapo na kuweza kukutana na haja na shida yako. Na dada Ana ametuambia hapa kwa habari ya mume wake. Nataka mume wake pia atuambie namna hayo mabadiliko ambavyo yameingia ndani ya nyumba yao. Inawezekana pia kulikuwa na changamoto kubwa au zaidi ya hizi ambazo dada Ana ametushirikisha katika biashara yao na mambo mengine, lakini pia baada ya mkewe kufika katika viwanja vya City Stadium na kumshuhudia Mungu, basi kuna mabadiliko yameanza. Kwa hiyo endelea kutazama Haleluya TV na punde nitakuwa nazungumza na mume wake dada Ana. Naam, tumerejea tena baada ya mapumziko hayo mafupi, na sasa kama nilivyokuahidi nazungumza na mume wa dada Ana moja kwa moja ambaye yuko hapa pembeni yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za kwako na habari za hapa eneo hili ambalo mnaishi?
Tunashukuru sana Mungu. Amekuwa mwaminifu upande wetu. Na mara ya kwanza ninasema natoa shukrani kwanza za dhati kwa Mungu kwa sababu ametuletea ukombozi katika nyumba hili. Na ninafurahia sana kwa sababu ni muda kidogo nimekuwa na furaha kama ile nimepata kutoka tangia last week. Na ninafurahia Bwana ni kwa sababu ni mwaminifu. Na mara ya pili ninasema ni asante kwa sababu ya Haleluya TV, ni kwa sababu ongeza kwetu.
Tunatamani kujua kuhusiana na tatizo la mama. Hebu tueleze lilianzaje na wewe binafsi namna ambavyo umeweza kuhangaika huku na kule ili kuweza kutatua changamoto hii.
Yeah. Wakati tumekuwa kwa muda mgonjwa akiwa mgonjwa, sijui kama hicho ni Kiswahili. Mgonjwa akiwa mgonjwa.
Ndio, bila shaka haina shida.
Changamoto kimekuwa kingi kwanza. Mara ya kwanza tumeenda hospitali kule na kule Kenyatta, tumekuwa kule, tumekuwa hospitali ya kijijini kule Kitui, na tumehangaika kwa muda. Tumehangaika kifedha, fedha ilikuwa haipo, haipatikani. Na actually nashukuru Bwana kwa sababu imenisumbua. Imenisumbua. Wewe najua unaelewa mtu akiwa mgonjwa vile mambo ikuwa. Tena corona ikakuja ikaingia, ikawa mambo ni shida tena, tena shida mingi. Fedha zinahitajika, pesa za kununua dawa kwa sababu kuna madawa pia kwa tumeandikiwa kule ya kukunywa. Sasa ikakuwa na shida. Nilipata but nilipata kwa shida sana. Kwa hivyo changamoto kimekuwa kingi sana na tumetembea kwa muda. Tumetembea kwa muda kwa huo ugonjwa, na actually umenirudisha nyuma sana. Sababu ile pesa yenye napata yote tunafikiria hospitali. Sasa hivi juzi tulikuwa tumetoka Kijambe, ndio tukuje kwa mchungaji. Kwa tumetoka Kijambe, na Kijambe iligharimu watu kusimama na sisi kanisani na marafiki tu wetu, tukatengeneza WhatsApp group ndio wakatolea tukakitu tukadogo kadogo. Sasa kale tulipata tukaenda nako. Actually ninashukuru Mungu ni kwa sababu ni mwaminifu, na niseme ya kwamba mtumishi ni kama alikuwa ametumwa kwa sababu yetu. Sababu hatukuona mtu mwingine akona msaada kama ule tumepata mahali pale. Mungu hakutumia mtu mwingine. Kwa hivyo ametumia mchungaji na tunashukuru sana sana. Mimi hata moyo wangu umepona.
Amen.
Hata kiafya ninasikia niko sawa. Akili, unajua pia kuna masumbuko ya akili. Unapata uko na unafikiria vitu mingi kuliko mimi ni mdogo pia. Mimi ni mdogo, sina umri huo mkubwa, na kile kitu nilikuwa nimebeba ni kikubwa sana. Kikubwa si kia miaka yangu. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ametutendea muujiza mkubwa sana.
Amen.
Na tunafurahia. Nyumba iko na furaha sana sana sana.
Mama alikuwa anatushirikisha mabadiliko ambayo yanaanza kutokea na yamefika hadi kwenye biashara yako.
Yeah. Mabadiliko ipo ya kwa biashara yangu kwa sababu hapo awali ni kama unajua kila kitu kikija kina tatizo lake. Ni kama hata shetani alikuwa amefunga njia zote za kifedha. Lakini nakwambia wakati ule tuliombewa pale, mambo imebadilika. Mimi nakwambia ukweli, mambo imebadilika.
Biashara imekuwa nzuri.
Hali ilikuwaje mwanzoni na sasa hivi ikoje?
Hali ilikuwa ngumu sana pale mwanzoni. Hadi nilikuwa na mimi hakuna kijiji yenye sijakanyanga hapa nikifanya biashara. Nilikuwa natoka hata naenda kaunti zingine, zingine hapa hamjui. Zingine hapa Kenya, mi kaunti zote za Kenya hapa nimetembea. So nilikuwa naenda pale, hela zile zinapatikana cha chakula tu peke yake na kulipa nyumba. Lakini nakwambia sasa hivi mabadiliko imekuwa, kazi imekuwa nzuri, unaenda tu mara mbili siku moja unapata pesa. So tunafurahia Mungu sana.
Amen.
Yeah.
Amen. Nataka unyanyue imani pia ya mtu ambaye anatutazama. Inawezekana pia alipitia changamoto hizi ambazo wewe umepitia au ni zaidi kwa macho yake.
Mi naambia mtazamaji pale Haleluya TV ya kwamba kila jambo liko na sababu yake. Number one. Number two, maandiko inasema kila jaribu liko na pimo. Mungu huwa anaipima kukuja kwa mwanadamu. Anaipima ya kwamba hiyo unaweza. Kwa hivyo mahali pale ulipo unanitazama pale kwa Haleluya TV, nataka nikwambie msikilizaji ama mtazamaji ya kwamba kila jaribu lina mwisho. Hilo ndilo jambo nataka niwaambie ya kwamba kila jaribu liko na mwisho. Kila tatizo lote liko na mwisho. Kwa hivyo usikate tamaa, amini tu Mungu peke yake tu, amini tu Mungu na mambo itakuwa tu shwari. Ya, asante.
Amina. Na mtazamaji, ndio maneno hayo mazuri ambayo mume wa dada Anna anakuambia hapa wakati huu, na yeye pia anasimulia yale ambayo Mungu amefanya kwenye familia yake mara tu baada ya kukanyaga katika mkutano ule. Mbali na uponyaji huu ambao dada Anna ameupata, lakini pia Mungu amegusa mpaka biashara zao. Unaweza ukapata picha namna ambavyo Mungu huyu anatenda zaidi ya vile tunavyofikiri, zaidi ya vile ambavyo tunawaza sisi kama wanadamu. Umeenda kwa ajili ya uponyaji wa mguu, lakini Mungu anaponya mpaka biashara. Mungu anaponya mambo mengine mengi ambayo yanatokea katika maisha yetu ya kila siku. Dada Anna, kwa kuhitimisha, hebu una jambo lolote la kuhitimisha la mwisho kabla tujamaliza kuzungumza?
Nataka kufumbua fumbo.
Haya, fumbua.
Mimi nilikuwa hata yeye hajui yenye nasema. Nilikuwa nimeteseka, yani nilikuwa naona kila mtu ananichukia, hakuna mtu ananisaidia, na ukweli hakuna mtu alikuwa ananisaidia. Naona watu nikiwaelezea shida zangu ni kama waelewi. Mimi nilifikia mahali mpaka nikakula, kwanza nilikula 5,000 za nyumba. Hii nyumba imedaiwa. Yaani nimeweka mume wangu kwa madeni. Nimeweka mume wangu kwa madeni juu ya hii shida yangu. Hii nyumba inadaiwa saa hii 15,000. Tano, yani ilikuwa kisirani. Sijui ni kisirani.
Ulikuwa umekasirika.
Yaani sijui ni kisirani ilikuwa imetufuata ama ni nini. 5,000 zilienda na agent 55. 5,500 nikatumia. Nikisikia huko kuna msaada naenda na pesa ya nyumba. Na ninashindwa nitarudisha aje. Mume wangu naomba unisamee.
Wow.
Tena nikarudi nikachukua 2,000. Nikaongezea hapo. Yaani nikisikia pia naweza zipeleka hata kwa mganga nikisikia kuna usaidizi. Naomba tu anisamee.
Wow.
Sikufanya hayo kwa kupenda.
Amen. Amen.
Hiyo kitu imenikula akili. Yaani nimeweka mume wangu kwa madeni. Lakini ninafurahia maana Mungu ametuma SS Rolinga akuje kunikomboa. Na ninajua kwamba Mungu atatenda. Na ashatenda.
Amen.
Amen.
Amen. Hii ni surprise ambayo mimi pia nimeishiwa maneno ya kuzungumza. Dada Anna anasema anafumbua fumbo na afumbua fumbo kwa mume wake, jambo ambalo hakuwahi kumwambia, lakini anazungumza hapa leo kupitia HaleluyaTv. Nitakupa nafasi uzungumze na Prophet pia baadaye kuhusiana na hili ambalo umetuambia. Baba, umelisikia hilo fumbo?
Nimelisikia na ni fumbo ambalo sikuwa naitambua kabisa, lakini nimekuwa na challenge kwa sababu
Limekuudhi?
hapana, ni sawa kwa sababu Mungu ashatenda. Sasa haijaniudhi ile wakati ule pale niliudhika kwa sababu kuna vile nilikuwa nimepanga mimi mwenyewe, nimeacha pesa ya nyumba na nini na nini. So nilikuwa nashindwa vipi kumekuwa haje, mwana agent ameweza kula pesa zetu na anaona ile shida yenye tunapitia, na sikuwa najua hata hiyo. Kwa hivyo ni surprise na sina kitu chochote kwa moyo, na ninajua Mungu atatupatia pesa mingi zaidi ya hizo.
Sasa nataka umwambie mama, wewe mwenyewe umtazame mama kwenye uso. Anasema ukitazama kwenye macho unaongea kitu halisi. Yes, kwa hiyo mtazame mama, umwambie kwamba moyo wako ni mweupe kabisa na umemsamehe.
Yeah.
Umtaje na majina yake yote.
My sweetheart. Mimi moyo wangu kwa msafi kabisa. Mimi hata sikuwa najua kitu chochote hicho, na unajua pia nakupenda zaidi. Na niseme hili ya kwamba watu wametutenga kwa sababu ya hali kama hili, lakini Mungu hakututenga. Kwa hivyo mimi unajua nakupenda, na hata hilo umesimulia leo, haina shida, tatizo lolote. Ninajua iko sawa, na ninajua ulikuwa unafanya hivyo kwa makusudi ya kutafuta uponyaji, na uponyaji umekuja, na tunashukuru Mungu. So God bless you so much. Ninakupenda, unajua hivyo.
Amen. Umesikia?
Yeah.
Unajibu nini?
Mimi kitu naweza sema, niko na furaha, hata mi machozi ya kulia sina, nishalia imeisha, yaani sionangi kitu ya kulia. Ya mwisho nililia wakati tulikuwa na huyo kaka hapo, na nikaambiwa imeisha na nikaamini imeisha. Mi sina machozi ya kulia juu nilikuwa nimelia ya kutosha. Saa hii ni furaha tu imejaa kwa moyo, na nikilia nitajirudisha nyumba juu nilikuwa nalia kila wakati. So mume wangu nafurahia sana, maana kati ya wote ulinichagua mimi nikiwa hivyo, ukanipenda. Ingekuwa ni wengine labda wangekuwa wametoroka. Hauna aibu hata kutembea na mimi. Nafurahia sana, nafurahia sana, najua tunaenda mbali. So Mungu akubariki na mbariki mtumishi wa Mungu na mpanue zaidi aweze kufikia wengine ambao wako na shida.
Amina.
Mbarikiwe sana.
Amina. Nataka nikupe nafasi ya pekee kabisa ya upendeleo. Kile ambacho unatamani kumwambia Prophet wewe binafsi. Hebu zungumza naye sasa hivi na ujumbe huu aupate moja kwa moja.
Prophet SS Rolinga, kitu ningesema tu, nashukuru, nashukuru sana, maana Mungu anakutumia kwa njia ya ajabu. Yaani nimeumia, nimeumia siku mingi, lakini nasikia moyo wangu umeachiliwa kabisa. Uzidi kutuombea, uzidi kutuombea zaidi, na ninajua ya kwamba itakuwa ushuhuda ulio hai wa milele na milele. So Mungu akubariki, akubariki, utembee katika mataifa yote ukifungua watu, maana watu wanateseka, watu wamekimbilia kwa waganga. Mimi nilikuwa mmoja wao, na kwa waganga kunaendangwa usiku wa manane, tulikuwa tunatembea usiku wa manane. Ukitoka hapo hakuna msaada, umetumia pesa, umetumia hata mbuzi, hata ng'ombe unaweza. Na mimi nimeponywa bure bure, mimi hakuna kitu nilitoa, hakuna, na sikuwa nayo ya kutoa. So nashukuru Mungu, ubarikiwe na Mungu aendelee kukupanua zaidi.
Amina. Mtazamaji wa Haleluya TV, maneno mazuri sana. Nikikaa kuzungumza na dada Anna naweza tusimalize. Najua furaha alionayo na mengi ambayo Mungu amefanya katika maisha yake, na anaweza kasimulia na kusimulia na kusimulia yeye pamoja na mume wake kwa mambo mengi ambayo Mungu ameyafanya. Lakini jambo ambalo mimi binafsi limenifurahisha pamoja na timu nzima ya Haleluya TV, namna ambavyo fumbo hili limefumbuliwa siku ya leo, na kupitia Haleluya TV baba wa nyumba ameweza kujua changamoto ambayo inawezekana hakujua hapo awali. Alikuwa akiona vitu haviendi sawa, nyumba inadaiwa, lakini leo hii kupitia Haleluya TV na kubwa kupitia mkutano mkubwa wa Injili ambao mtu wa Mungu alipata maono ya kuja katika nchi ya Kenya. Hebu fikiri kwamba angedharau maono hayo na kutokanyaga katika ardhi ya Kenya, pengine msamaha huu ambao leo tumeuona usingeweza kutokea. Kwa hivyo ashukuriwe sana Mungu wa mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga kwa kumpa maono hayo, lakini pia ashukuriwe sana Nabii Rolinga kwa utii wake na moyo wa utayari kuweza kukanyaga katika ardhi hii ya Kenya. Basi kutokea hapa katika eneo la Githurai 45, mimi nikwambie hatuna la ziada kabisa. Tunamshukuru Mungu, tunamtukuza Mungu kwa kila ambacho kimetokea ndani ya familia hii, kuanzia uponyaji wa afya ya dada Anna, biashara zao, pamoja na msamaha mkubwa ambao umeachiliwa siku hii ya leo. Jina langu naitwa Lucas Masungwa, nyuma ya kamera yuko Aban pamoja na Emmanuel, bila kumsahau Hope Ezekiel director, lakini pia tunaye Joshua na tunaye pia Ibrahim pamoja nasi na our only lady Abigail yuko pamoja nasi pia akisababisha mambo mazuri na kuweza kutupeleka huku na kule kama mratibu mkuu wa safari yetu. Na hadi kufikia hapo tukwambie Mungu aendelee kukubariki mwana wa Mungu, endelea kuitazama Haleluya TV, changing the world from pain to praise, and that is what we always do.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.